Naitwa Lameck Ndoro, mkaaji wa hapa Likoni katika bunge la wananchi ya Likoni. Mimi nilikuwa nataka kuongelea kuhusu mambo mawili. Ya kwanza ni ajenda ambayo waheshimiwa wenzangu wametangulia kuongelea kuhusu Kalonzo na Raila, ya kwamba kunao waheshimiwa wanadai ya kwamba Raila ni wakati mwafaka asimame aseme Kalonzo tosha. Mimi sitaki kusema kwamba anapinga, lakini huyu mtu ambaye unasema unataka aachiwe, huku ground hatumuoni. Tunataka huyu mtu kama anataka aonyeshe kwamba yeye yuko tayari kweli na wananchi. Tunataka tumuone ya kwamba anapigania hawa wananchi huku chini. Kuna watu mahali hawajui hata Kalonzo anafanya kumsikia kwa redio. Je, hii ni kura ambayo anaitafuta? Hii kura anaitafuta kupitia kwa kuitafuta huko Ukambani na hapa Taita. Sisi tunataka kusema ya kwamba kama Kalonzo tunamheshimu kwa sababu yeye ni kiongozi mzuri, tunamheshimu kwa sababu yeye ni kiongozi ambao wananchi wengi wanamtambua, lakini hata kumtambua kwao hawajamuona huku ground akipigania hiki kiti. Kwa hivyo hiyo ajenda ya kwamba Raila amwachie Kalonzo, tunataka tu aonyeshe kwamba yeye pia yuko tayari na hiki kiti. Hiki kiti hakitafutwi mahali pamoja, ni Kenya mzima. Kwa hivyo ukitaka urais si sawa sawa na kwamba unataka ugavana. Ugavana ni ka kaunti, tutapigania kwa hiyo kaunti, lakini urais lazima utembee Kenya nzima. Kwa hivyo aanze kutoka ground, aongee na wananchi, auze sera zake, atafute kura kwa wananchi. Ya pili ni ya Martha Koome. Tumeona kwamba katika gazeti ya leo kwamba kunao ma MPs ama legislatures ambao wanataka kuenda kupeleka petition ya kumuoa Martha Koome. Mimi nataka niulize hivi, hawa viongozi ambao sasa hivi wameenda wanataka kumtoa Martha Koome ni wale wale viongozi ambao wakati ule, wakati mahakama ilisema ya kwamba ushindi wa Ruto ulikuwa halali, hao ndio walikuwa wa kwanza kusherekea, kwa sababu wenye wameandikwa pale ni viongozi ambao wako upande wa Kenya Kwanza. Mimi nataka niulize ya kwamba hawa viongozi imekuwaje kwaje katika muda mfupi hivi Martha Koome ameonekana kwamba hafai? Hii kitu inatuweka wasiwasi ya kwamba hii koti ambayo rais akisimama mahali anasema iko na corruption ni ile ile koti ambayo iliweka ushindi wake mpaka leo yeye ni rais. Mimi nataka niseme ya kwamba Martha Koome, sisi kama wananchi hata hatuna msaada wowote. Hii ni sawasawa ya kwamba tunakwambia kwamba kula chuma hichi, wewe ng'ang'ana kivyako, sisi nasi wacha tuangalie Mungu atatuweka wapi, kwa sababu mahakama kama imefikia mahali ya kwamba hawa watu ambao ulisema ya kwamba ushindi wao ulikuwa halali ni hao hao sasa wamerudi wanasema wewe haufai. Sasa haufai kwa muda mfupi huu, inaonyesha kwamba hata sisi ule ushindi wetu ulitunyang'anya, haukupita katika ile hali ambayo inastahili. Kwa hivyo mimi kumalizia nasema ya kwamba serikali mahali ulipo, nataka tukwambie hivi ya kwamba sisi wananchi nguvu tunazo, lakini wewe umeenda kinyume, ukazunguka kila mahali, ukagusa gusa wale viongozi wote, na kwa sababu sisi kama viongozi wetu wamejaa ile hali ya kwamba hao hali yao ni ile ya kwamba wanapenda pesa, ndio umewashikashika. Lakini vitu kama hivyo ambavyo Martha Koome unaviona vinampikia, kuna wengine pia nao lazima vitawapata, kwa sababu ukifanyia mtu kitu mahali, kuna siku pia wewe kitakurudia. Kwa hivyo Martha Koome, pambana na hali yako. Sisi kama wananchi hatuna msaada wowote. Wale wabunge wanataka kukung'oa, hata wakitaka kung'oa eneo, sisi tuko tayari uende kabisa, alafu tuangalie tunaenda wapi.